Mtandao wa polisi wanawake mkoani Mwanza umeitaka jamii kuwa na mazoea ya kusaidia watoto wenye mahitaji maalum ili na wao waishi kama walivyo watoto wengine pasipo kuwabagua. Mtandao huo wa polisi wanawake umetembelea katika kituo cha Huruma kilichopo wilayani Ilemela kwa lengo la kutoa msaada wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 3 kwa watoto wenye mahitaji maalum waliopo katika kituo hicho, ndipo wakaiomba jamii kutowatenga watoto hao.
Kwa hiyo tumechukua fursa hii kuja kutoa hii elimu. Hawa wazazi ambao tumekuwa nao hapa, tumewapa elimu wao wakawe mabalozi huko mitaani kwa wazazi wengine ambao wanaona kupata mtoto mlemavu kama laana na wanaishia kumficha, wakati mtoto mlemavu ni mtoto kama watoto wengine na anapaswa aletwe shule apate elimu.
Ni nyinyi ndio mnatufanya sisi tuweze kuendelea. Hiki ndicho kinachotufanya sisi tuweze kuwahudumia hawa watoto, wala hakuna kingine. Tunapokosa hatuna sehemu nyingine yote ya kushika. Tunapokosa mara nyingine tunasitisha hata masomo yetu au tunapunguza mafunzo yetu kwa hawa watoto. Sasa tunapopata kama hivi, ina maana mnatuhakikishia kwamba endeleeni kutoa mafunzo hayo mpaka muda unaostahili.
Napenda kuwapongeza sana kwa roho ya huruma, maana mmeonyesha matendo mema. Sisi tunafikiri labda kwenye makanisa labda kuna mambo ya udiakonia peke yake ya kuonyesha matendo mema, kumbe hata ninyi viongozi wetu wa Tanzania hii mna uwezo wa kuonyesha matendo mema. Ni kitu cha pekee sana mmekifanya.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Iwungilo, kata ya Iwungilo mkoani Njombe, wameiomba serikali kuwasaidia kukamilisha ujenzi wa miradi miwili ya nyumba za walimu pamoja na jengo la mama na mtoto kwa ujenzi wa shimo la choo, kwani kwa sasa zahanati ya kijiji hicho ina ufinyu wa chumba ambacho hakina usiri wakati wa mama mjamzito anapojifungua, ilhali kuna jengo ambalo limekamilika lakini halina choo pekee. Akizungumza na Kurasa, Joseph Miamba ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Iwungilo amesema wananchi wameonyesha jitihada kubwa na kuibua miradi yenye tija kwao na kufikia hatua ambayo sasa wanaiomba serikali isaidie kukamilisha miradi hiyo muhimu ili iwanufaishe kwa sasa.
Kwa wananchi wamejichangisha kwa uwezo wao walionao kulingana na ugumu wa uchumi, lakini tumekwama sasa kwenye usawa wa renta. Tunategemea hapo labda serikali ingeweza kutusapoti kuweza kuendeleza usawa wa renta, watupokee uendelezaji wa jengo la walimu. Hatuna bajeti yoyote na pia bado hatujaweza kupata msaada serikalini, bado tunausubiri, na hali ya hewa hii inapelekea jengo ni hatari kuweza kupinda.
Hiki chumba ni kidogo, hiki cha wazazi hakikizi mahitaji. Kama unavyoona, huwezi kuzalisha watu wawili kwa mara moja, kwa sababu tuna kitanda hichi kimoja. Vile vile hatuna choo hapa ambacho wazazi wanaweza wakaenda kujihifadhi cha ndani. Sana sana tunatumia choo cha nje. Kwa hiyo inakuwa ni vibaya mzazi yuko kwenye uchungu alafu anatoka nje anaonekana na watu, anaenda kujisaidia vyoo vya nje.
Viongozi walioko juu yangu, tushirikiane, tuungane pamoja, tuhakikishe tunatekeleza haya majukumu ambayo tumepewa na wananchi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumishi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Iringa wameamua kuwakatia bima za afya watoto 64 wanaoishi kwenye mazingira magumu ili kuwasaidia gharama za matibabu hospitalini punde wanapopata changamoto za kiafya. Wakizungumza na Kurasa, watumishi hao wa mahakama wamesema msaada huo wa bima za afya unalenga watoto wanaoishi kwenye vituo vya kulelea watoto wenye changamoto mbalimbali vya Marcelino na Nyumba Yetu, parokia ya Isimani mkoani Iringa, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani inayoadhimishwa kila mwaka Machi 8.
Na sisi ni sehemu ya jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo tumefanya hivi ili kwanza kabisa tuifikie jamii kwa karibu kabisa na waone mahakamani ni mahali ambapo unaweza kufika, lakini tunaweza kufanya pia matendo ya huruma kwa jamii inayotuzunguka.
Kama mama zenu kutoka idara ya mahakama kanda kuu ya Iringa, na kwa umoja na upendo kabisa tumewaletea kadi za afya kwa mwaka mzima wa 2022.
Napenda kuwashukuru kwa kutukatia bima ya afya ili tuweze kutibiwa vizuri. Tunawashukuru pia Kwa zawadi zenu zote. Tunawaombea Mungu aendelee kuwabariki pale mlikopunguza.
Tunaendelea katika kazi hiyo ya kuwalea watoto wetu. Tulikuwa tunategemea misaada kutoka kwa wamisionari wetu, lakini tunapokwenda sasa misaada imekwisha.
Sasa kilichobaki ni sisi wenyewe wazawa. Sisi tuna watoto wetu na si pengine tumelelewa katika mazingira haya, tumeshakuwa wakubwa. Ni kupambana sisi na nguvu zetu, lima shambani, lima alizeti, mafuta yapatikane, mtoto ale, si ndio? Lima mahindi, mtoto ale. Haya, ninyi wenyewe mnakuja namna hii, mnasema tunaleta bima za afya.